Wanamnyang'anyia nyang'anyia, bado wanamnyang'anyia nyang'anyia. Baba Amani, Baba Amani, ongea basi na vijana na ndugu wapendwa ndani ya ukumbi huu. Karibu.
Asanteni, niseme kwanza, niseme asanteni sana. Sikutegemea we umepata wapi mawazo haya, mbona bado kijana sana wewe. Basi niseme asanteni kwa aliyoanzisha kwanza Father Deo, sijui ulifanyia mazoezi au ni natural unakuja tu. Asante Father Sylvester mwenyewe uliotunga. Asanteni wengine wote mpaka mkubwa wangu amesimama pale. Asante Brother Six kwa kusimama kwa ajili yangu. Na mimi nimekusimamisha, asante sana. Na wengine wote niseme asante vijana kwa kuniimbia wimbo. Nina miaka 61. Niliingia utawani mwaka 82 nikiwa na miaka 18. Mwaka 83 nikakutana na huyu hapa. Sasa sijui tarehe yeye aliyeingia mahali fulani nilidanganya, nilisema 22 mwezi wa 11 ni mwezi nilisema 83, kumbe ilikuwa ni pale nilikosea. Ile ni tarehe ya mimi 22 mwezi wa 11 82 ni ya kwangu mimi. Ya tarehe ya kwako sijui, ile iwe ilikuwa 85 nafikiri, sijui. Ila sijui. Ila 83 tumekongoziana mpaka leo. Kwa hiyo chochote kile utakachotaka kukijua kuhusu mimi, kiwe kizuri au kibaya, kiwe kitakatifu au dhambi, huyu anazijua. Kwa hiyo nini niseme? Kwa hiyo tulianza huko Hanga, tukakokotana, tukaja huko Ndanda, tumefika hapa tulipo. Labda tu nimalizie tu hapa kwa kusema namshukuru Mungu kwa kunijalia umri huu, na hasa hasa namshukuru Mungu kwa kunipatia wito, wito wa utawa na wito wa upadre. Vinginevyo ningeishia tu kuvua samaki na kutega ndege huko kijijini. Lakini kutokana na wito wangu wa utawa, wa upadre umeniwezesha kuwa hivi nilivyo. Hata wewe kama unaniona mweusi sawa tu, nashindwa tu kujichubua, lakini nimeonja. Sasa nisiseme hapo itaonekana huyu jamaa anajipalilia bure, lakini wala ulimwengu nimeona, huko ulimwengu nimeuona, matamu nimeona, mazuri nimeona na mabaya nimeona. Labda niseme tu hivi natosha, si ndio jamani? Ila mimi ni mwenzenu, nilikuwepo hapa shuleni kuanzia 2009. 2009 aliyosababisha nije hapa, aliyesababisha hajaniambia mtu, ila huyu natuzidi. Huyu ndio aliyekuwa anamtishia Agustino, tutakuondoa kule, tutakuondoa kule, tunamleta Father Amani akitoka Kenya akija. Basi walimtishia Father Agustino mpaka likatetemeka. Mimi nikamwendea nikamwambia, bwana wewe mwenzako nimejiandaa kwa ajili ya kufundisha Stella Maris huko. Nikaanzisha na mimi huko kesi, ameniambia hivyo kwamba inawezekana. Huyu akani, hakuna, hakuna hiyo, hakuna. Halo ndugu. Yaani mambo nilitegemea wewe mwenzangu ungeniambia ndio nenda. Hamna, sisi tumeamua unaenda Abbey. Nikaamua kwenda kwa Yohanes, Bruda Yohanes, mnaona linene linene moja lisema mkifika kaka yetu. Nikamwambia Bruda Yohanes, mimi bwana nataka kwenda huko lakini sisi tunaona hatupo pamoja. Ananiambia ukitaka kwenda nenda, ila sisi tumekupangia nenda wapi? Abbey. Kama mzazi wako anakuambia sisi tumekuchagulia mwanamke huyu, ukitaka kuoa huyo mwingine wa kwako oa, wewe utafanya nini? Ukioa utakuwa kwako peke yako. Mwanamke sio wa kwako peke yako, ni wa jumuiya, wa familia. Kwa hiyo nikawatii. Kwa hiyo nikawatii hawa watu wawili, nikaweka kitanda changu kwenye gari na Land Rover langu na nini na nini, nikafika hapa toka kwa sababu yake. Kwa hiyo toka 2009 mpaka 2013 ndipo nilipotoka hapo nikaenda zangu Iringa huko. Miaka 8 nimekaa huko, nimekuwa kama mgeni mgeni hivi, ndio nimerudi tena nyumbani. Kufika hapo nyumbani na wamenishikashika mambo mengi tu, wamenishikashika. Kwa hiyo ukitaka kuja kununua daftari kule bookshop kule karibu, mimi ndio manager wa bookshop.
Muuza vitabu, muuza peni, muuza daftari, muuza makaratasi. Ndio mimi muuza kadi, ndio mimi muuza bookshop kule ukitaka kuja. Hata bei ya vitu sivijui, lakini eti muuzaji, hata bei ya vitu sivijui. Alafu ukitaka kuchapisha chapisha kitabu, ukitaka kuleta makala yako sijui nini sijui, yani ukitaka yasomwe kitaalamu kisome, ukitaka ya kisome. Mimi ndio manager wa NMP Ndanda Mission Place. Sawa, mmenielewa? Uchapaji sio uchapishaji, ni uchapaji. Hapo mmenielewa? Ni wasome au nimwacha hoi? Tofauti ya uchapaji na uchapishaji, nimwacha hoi. Wanasema hapana. Mimi ni mwajiri wa Abasia. Nisemeje? Yaani ninayetoa ajira, ndio maana nimemwambia siku hao wanafaa. Wanafaa. Kwa hiyo wafanyakazi wote wanaohusika Abasia, iwe Bani, iwe Abeko, ilikuwa na Abei hapa ameninyang'anya 6 tumegawana juzi juzi tu na kuendelea. Mimi ndio mwajiri wenu, niliokuwa natunza mafaili yenu na kusema huyu mpeni ajira, mpandishe mshahara, mfukuze kazi. Kazi yangu to hire and to fire. Ndio hiyo kazi yangu. Lakini nikiendelea tena zaidi, tupo na mwenzangu Sixtus na wengine hapa, wazee wengine hapa, nipo kwenye kamati ya malezi. Kwanza ni mwalimu wa wale pale. Wanafunzi wangu hamjambo? Yaani msiponyoosha shauri yenu. Kwa hiyo tunacheza cheza kule, tunacheza cheza kule. Bado tunaendelea. Lakini tupo licha ya kufundisha, lakini nipo kwenye malezi, nipo kwenye kamati ya malezi. Nafikiri upo kwenye kamati ya malezi. Alafu nipo kwenye senior right, kwenye baraza lile la wazee. Kwa hiyo ukinichenga huko tunakutana huko, ukinichenga huko tunakutana huko, ukinichenga huko. Mimi ni mshauri mkuu wa Baba Abate, ni mshauri wa hawa sasa hivi. Nitakuwa mshauri wa hawa, nitawaambieni baadaye. Mshauri wa kwanza wa Abate. Alafu nikisema tena niseme tena kitu kingine. Nimesahau kitu kingine. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya hospitali. Ile hospitali ya Ndanda unaiona ni yangu mimi, au mwenyekiti si ndo mali yake au? Lakini hapa sina memba wangu hapa. Sina memba wangu hapa. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa bodi ya hospitali. Ni kazi ngumu, yani hata sielewi umempatia pungu lungu, yani pungu umempatia lungu ambaye hawezi, akikuta inzi amesimama kwenye upara wa mtu, yeye anagonga tu, alafu inzi anaondoka. Haifai. Nikiendelea tena zaidi, mimi ndio mwenye shule hapa, niliwaambieni mimi ndio mwenye shule. Niliwaambieni siku ile. Najua Sixtus hawezi kusema hilo. Asiposema shauri yake, lakini anasema. Mimi ndio mwenyekiti wa bodi ya wamiliki, sio bodi ya ushauri. Sijui kama mmenielewa hapo. Kuna bodi ya ushauri mnaionaona mara nyingi nakuja pale. Lakini bodi ya mmiliki, yani mwenye mali, anasema huyu abaki na huyu aondoke. Gari hili linunuliwe lisinunuliwe. Jengo lile lijengwe ama lisijengwe. APS ifanye nini? Au niseme ndio mimi. Halafu lakini pale ndio nitasema baadaye. Nitakaposema, kwa sababu baadaye napunguza mzigo wa baadaye, ili baadaye nitakapozungumza mambo ya Sixtus na mwenzake huyu nisipate load kubwa, load kubwa. Kwa hiyo hapa sio kwamba nimekuja mgeni, hapana. Mimi ndio mwenye shule. Sio kwa sababu ya nini, mimi ndio mwenyekiti wenu wa bodi. Hivi nawatangazieni jamani, mimi ndio mwenyekiti wenu wa bodi. Kama hamkujua basi ni mimi. Kwa hiyo mkishindwana na yule ndugu Simon, yule pale mkuu wenu wa shule, mnampeleka kwa Sixtus. Sixtus akishindwa, yeye mwenyewe yule ni secretary wangu katika bodi yangu. Yeye akija kule ni secretary, yeye ataleta. Alafu toka pale tunafyeka ama tunajenga. Mpaka hapo nafikiri nimeelewa. Hii nilikuwa nasema happy birthday to you. Sawa jamani. Asanteni sana. Umeona sasa kwa nini ulinipa, umechoka sasa.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumshangilie Baba Amani. Kristo.
Waswahili wanasema ukilikoroga lazima ulinywe. Tumelinywa. Baba Amani, tunakutakia maisha mema, maisha marefu. Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza katika utume wako. Basi kabla ya sala na baraka ya mwisho, ninamuomba MC wetu Mr. Ayubu ajongee hapa mbele. Karibu Mr. Ayubu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona mmepoa? Wanaume, kaza kobas. Wanaume, kuna mtu haitiki. Sasa yeye ni nani huku? Wanaume, Mwenyezi Mungu abariki sana meza kuu ikiongozwa na birthday man, maana sio boy tena, kwa kutimiza miaka mingi ambayo ukigawanya kwa mbili ndio unaweza ukaokota ya kina sisi, ukigawanya kwa nne ndio utapata ya wengine hapa. Lakini tumefurahi kuwa sehemu ya mashahidi ya kuona hekima zako baba. Uendelee kuishi sana. Sisi duniani tunakutaka kabla Mungu hajakupenda zaidi. Lakini pia wanakwaya, nisipowasifia nitakuwa nimekosea sana. Mwenyezi Mungu awabarikini mno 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 mno. Naamini ni maandalizi ya mahafali nyingine ambayo sasa sisi tutawaimbieni nyie. Tujiandae sana. Mbarikiwe. Brother Deo anastahili makofi mengi kwa sababu yeye ni mwalimu wa Kiingereza, lakini kinanda kimeweza kumtii. Sio kazi ndogo. Ukitaka kujaribu nenda, unaweza kukuta kinanda kinakutukana. Lakini brother, Mwenyezi Mungu akubariki sana, tunafurahia wewe. Meza kuu pale nisipoikosea ni mabosi zangu, muendelee kuishi sana. Lakini tukiongea zaidi tutaharibu, baadaye tutaongea vizuri. Lakini wahitimu, msijikute wapweke, tunawapenda sana, tunaamini baada ya hapa mtaenda kubadilika ili muweze kuongezeka, mkae sawa. Tutakuwa na mapumziko madogo kwa ajili ya kubadilisha eneo hili kutoka kwenye misa na kwenda kwenye mashangilio sehemu ya pili. Kwa hiyo wakati sisi tunafanya hivyo, pale mbele ya jengo la utawala kutakuwa na upigaji wa picha baada ya mgeni rasmi kufika, na hii itahusisha aliyeongoza misa Baba Amani pamoja na wote, lakini wahitimu wetu Priol au meneja wetu pamoja na mkuu wa shule watakuwa pale mbele ya jengo la utawala kwa ajili ya kupiga picha baada ya nyie kuweza kubadilika. Baada ya hapo tutarudi ndani kwa ajili ya mashangilio sehemu ya pili. Na kukumbusha, today is a union day, ni siku ya muungano. Tuendelee kushirikiana, kuungana na kufanya kila kitu kikae sawa. Na wakaribisheni, karibuni sana. Asante.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uangalie kwa wema watu wako na uliopenda kuwafanya wapya kwa mafumbo ya milele, wajalie ufikie ufufuo usioharibika wa miili itakayotukuzwa, na wabariki vijana hawa wanaojiandaa kwa mitihani yao. Leo wanafurahia na kukusifu na kukuomba na kukutukuza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Shule ni simple, kufeli dakika ya mtani kutwa ni kero, ya mtani kutwa ni kero. Jichunge mtani uendako, jichunge mtani. Shule twa enjoy, maisha ya shule ni simple, kufeli dakika ya mtani kutwa ni kero, ya mtani kutwa ni kero. Jichunge mtani uendako, jichunge mtani. Kama kupenda bora ni.
Wewe! Usizuie njia. Usizuie njia. Usizuie njia tafadhali. Tunasogea mbele, tunasogea. Tusogee, tusogee. Tusogee. Wewe unashinda nini kupiga kigelegele? A E O U.
This DJ so funky, man.
These are the dangerous groups that we're dealing with now.
Ukija na kigelegele ukirudi nacho dhambi.
Paparazzi, Bonjilo, Bondiani, Mahafali ya kidato cha sita Abbey Sekondari. Hawapo sasa, vijana ndo wanaingia. Wapigie vigelegele tafadhali. Wewe, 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 wewe.
Spin it again.
Tshela mina wena ukhala ngani? Mani bathini? Hayi, mina ngizokutshela kayi-one. One man side to side. Idliwe imali yomntwana. Tshela mina wena ukhala ngani? Mina ngizokutshela kayi-one. One man side to side. Idliwe imali yomntwana. Tshela mina wena ukhala ngani?
Ah, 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 che, che.
Tafanya hivi hivi. Na sisi hapa inakuwa hatari. Sisi tunatujua. Naomba waliobarikiwa vigelegele na makofi mengi wafanye kwa ajili ya vijana hao. Wamependeza mpaka wamekera. Yaani unajua unapendeza mpaka unaona, jamani, kwani huko kupendeza vipi? Hongereni sana vijana. Nafikiri hata mili yenyewe inakubali kwamba tunatakiwa tupendeze kwa namna hii. Mwenyezi Mungu akawe na nyie. Sasa nawaruhusu muweze kuketi. Yes. Mimi ndo designer wao. Sasa mimi nikaona nikipendeza nizidi nitakosea. Kwa hiyo nimeenda hivi nimemaliza. Basi hii division 1 2 zinakaa hivi. Wakikuuliza watu division 1 anavaaje, mwambie nenda bei kawaangalie vijana wetu division 1 wanavaa hivi. Yes. Sawa jamani. Lakini vijana wetu kidato cha kwanza mpaka cha tano haturuhusiwi kutoka toka nje ya ukumbi. Kuna watu wanatoka naenda kupiga story huko, hauruhusiwi. Ukikamatwa huko. Heshima na taadhima, nimefurahi sana kuona mgeni wetu rasmi ameshafika na viongozi wengine, meza imejaa na imependeza. Niruhusu sasa kama kuna wawakilishi kutoka shule jirani, nimeona Mkalapa namuona, lakini nimeona Masasi Girls kama sikukosea. Naomba basi wale walimu wasimame twende pale mbele.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Unaruhusiwa kushangilia na kuketi sasa. Kama yupo. Sawa, akifika basi tunatamani kiongozi mmoja kutoka wawakilishi wa wazazi wa form 6 basi atakuwa pale mbele. Akifika basi tutamruhusu aweze kwenda. Sasa nafasi nirudishe kwa meneja kwa ajili, amini mwenyekiti wa bodi kwa ajili ya kutukaribisha na kufungua tukio letu. Atuambie kama sherehe inaendelea au tuishie hapa na tuondoke. Basi karibu kwa ajili ya hiyo itifaki. Yes. DJ tafadhali, angalau wanasindikiza watu.
Kristu tumaini letu.
Sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wetu wa jimbo la Ndanda Bwana Cecil Mwambe, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi ya umiliki wa Abbey, Mheshimiwa mkuu wa shule, Mheshimiwa meneja wa shule, waheshimiwa viongozi wa dini na serikali, pia waheshimiwa viongozi wa kisiasa, waheshimiwa wapendwa wazazi, waheshimiwa wageni waalikwa, waheshimiwa walimu, wapendwa wanafunzi ambao mnahitimu leo kwa elimu yenu ya kidato cha sita, waheshimiwa wanafunzi ambao mnabakia, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Kwanza kabisa napenda nichukue nafasi hii niweze kujitambulisha ili muweze kujua nani amesimama hapa na anaongea. Mimi kwa majina naitwa Agnes Gwaje. Kwa cheo ambacho ninacho kwa sasa hapa, mimi ni mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya shule ya Ndanda Abbey Boys, lakini pia ni mwalimu mkufunzi wa chuo cha afya ambacho tunaita Ndanda Cohas, ambacho kwa zamani watu wote tulikuwa tunakitambua kama ni Ndanda Nursing. Lakini kwa nini tunaita sasa Ndanda Cohas? Kwa sababu imeongeza kozi nyingi sana ambazo tunazitoa. Kwa hiyo mimi ni mkufunzi kwa wanafunzi wale ambao tunafundisha kozi mbalimbali za afya. Baada ya kusema hayo, kwanza naweza kusema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo hii. Ukiangalia kwamba wengi wameweza kutoka mbali, mfano wazazi wametoka mbali kuweza kuungana na sisi ili kuweza kuwasherekea watoto wetu au vijana wetu. Wapo 13 ambao wanahitimu elimu yao ya kidato cha sita. Kwa hiyo hatuna budi kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha leo hii. Kwa hiyo tunachukua wote nafasi hii kuwapongeza vijana kwa kuweza kufikia hatua hii ambayo mmeifikia. Wengine wameshindwa, lakini nyinyi mmeweza kufanikiwa. Hongereni sana. Kwa hiyo karibuni viongozi wote, wazazi na vijana wote, karibuni tuweze kusherehekea kwa pamoja ili tuweze kuwapongeza vijana wetu. Lakini pamoja na kuwakaribisha, naomba, kwa sababu najua ukipewa nafasi huwezi kupewa nafasi tena. Sitaweza kusimama hapa tena, lakini ninahitajika vile vile niweze kusema machache kabisa, kwa sababu usipofanya hivyo unaweza ukajikuta unapata maumivu. Kwanza kabisa, vijana hongereni. Hongereni sana. Vijana 13 kuhitimu kidato cha sita sio lele mama. Hongereni sana. Kwa hiyo mutambue kwamba ni muda mchache sana. Ni mwanzoni mwa mwezi wa 5, si ndio? Mnaanza mitihani yenu. Sisi ambao tumekuja kuwapongeza hatuna wasiwasi na nyinyi hata kidogo. Kwa nini hatuna wasiwasi? Kwa sababu tunajua tuna walimu makini ambao wamewaandaa kwa ajili ya mitihani hiyo. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tumekuja kuwapongeza. Sasa jukumu lililobakia mbele ni la kwenu. Tunachohitaji mtuonyeshe kwamba munaweza, hakuna kitu kingine. Tupo pamoja? Kwa hiyo hongereni kwa kufikia hatua hii ya kuweza kuhitimu kufika mwishoni. Mmeweza kukaa hapa miaka yenu miwili mkisoma, mkisaidiwa kwa namna moja ama nyingine, na mumehitimu kweli.
Masomo ambayo mmesoma ili kuhakikisha kwamba mnapata ile division 1, lakini kwa bahati mbaya kama ikishindikana kabisa basi muweze kupata division 2. Hilo tunalifahamu kwamba ndio lengo lenu, mwisho wa siku muweze kufanikiwa hiyo. Lakini kitu kingine ambacho tunafahamu, wengi wetu tunafahamu kwamba munafikiria kesho yenu, munapata uhuru, munakuwa huru. Kumbuka ulianza darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka form 1, form 4, leo form 6. Kitu ambacho katika moyo wako unasema asante, naenda kuwa huru. Ninadanganya vijana? Sidanganyi, si ndio eh? Ninaenda kuwa huru. Sasa uhuru wa nini? Sana sana hapo unaweza ukasema uhuru wa kuamshwa asubuhi sana kwenda kanisani. Sitaamka kwa sababu nitalala mpaka saa 2. Uhuru ninaweza nikaenda hata disco nikarudi saa 8 za usiku kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sikifanyi wakati niko kule. Tumesikia hapa kipindi ambacho misa inaendelea, Baba Amani alivyokuwa anatuambia ukuta namna ulivyowekwa. Wametuwekea ukuta ili iweze kutusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kufikia malengo yetu na si vinginevyo. Kwa hiyo ukuta huu ni kukuwezesha wewe kufikia malengo yako, ili kama kuna any distractors pembeni, basi ziweze kufanyika huko mbali, zisikuguse, ili lengo lako lile ulilolihitaji la kulihitimu hapa na kufikisha ile division 1 ili uweze kufikisha, si vinginevyo. Kwa sababu huko nje kuna changamoto nyingi sana. Wakikuacha uondoke ukaenda nje, utakutana na hizo kuvuta shati usiweze kufanikiwa. Sasa vitu vile ambavyo walikuwa wamejaribu kwa namna moja ama nyingine, ukiwepo na wazazi kuichagua hii shule ili usiwe katika changamoto hizo, uweze kufikia katika hatima yako, utaenda kukutana navyo kesho ukimaliza hapa. Sasa kijana, angalia uhuru wako. Imeeleweka? Uhuru wako. Uhuru wowote lazima uwe na mipaka. Tupo pamoja? Tunakaa katika nchi ambayo ina taratibu na kanuni. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na mipaka ya uhuru. Hata ukiwa kwa wazazi hauwezi ukawa huru vile, kuna mipaka. Na hata baadaye ukawa baba, hauwezi ukasema nina uhuru vile, kuna mipaka. Ukienda kazini huwezi ukasema una uhuru vile, kuna mipaka. Kwa nini? Kanuni, sheria na taratibu zilizowekwa katika sehemu ambayo inakuzunguka ili tuweze kusonga mbele na kuwasaidia wengine wote ambao wanatuzunguka. Lakini kijana, nataka kurudia yale ambayo Baba Amani alikuwa anaongea. Umekuwa informed and then unatakiwa kuwa transformed. Sasa ile transformation iwe positive. Iwe positive. Unawajibika kwa namna moja ama nyingine. Unawajibika. Hakuna excuse katika wajibu. Mwangalie mzazi, amewajibika na wewe tangu uko mdogo mpaka hapo unapofikia, lakini bado ataendelea kuwajibika katika nyanja zingine mpaka hakikishe umekaa sehemu sahihi. Baada ya hapo unawajibika. Tupo pamoja vijana? Unawajibika. Jana nilikuwa ninaongea na wanafunzi wangu wakati kuna somo ninawafundisha katika physiological changes za mtoto anapozaliwa. Nataka niongelee tu gastrointestinal tract. Mtoto anapozaliwa, kwa siku 24 hours Atajisaidia mara 8 mpaka mara 10, na mwingine anaweza akaenda hata mara 12 kwa siku. Haja kubwa mara ngapi? 8, 9, 10 mpaka 12 within 24 hours. Hiyo haja kubwa. Hajakojoa huyo bado. Na ndo maana ukienda katika nyumba ambayo mama amejifungua hapa karibuni, kamba zote zimejaa nguo ambazo zinamsaidia kumbadilisha yule mtoto aweze kuwa safi. Huyu mama hajashindwa kuanzia ile siku wakati unajisaidia mara 8, 9, 10, 11, 12, hakushindwa hata siku moja. Aliendelea kuhakikisha unakuwa safi. Au yule caregiver aliyekuwepo pale, kama kwa wale mama ambao watoto mama amefariki, mtoto yuko pale, yule caregiver hajashindwa katika hatua moja hadi nyingine, mpaka anahakikisha huyu mtoto anafika katika hali yake ya makuzi makubwa na kutegemewa na jamii. Sasa kwa namna ile, kama mzazi huyu hajashindwa kwa namna moja ama nyingine mpaka umefikia pale ulipo leo hii, kijana unashindwa nini? Ukifanya hivyo hujitegemei peke yako, unategemea na taifa inayokuzunguka. Kingine, wazazi hongereni kwa ada, sio jambo dogo. Hongereni sana wazazi, mmejinyima lakini mmeendelea kutoa ada. Hongereni na msiwaache. Pamoja wamekuwa, ukiangalia suti imekaa vizuri, anatoka ofisi ambayo inagawa fedha, lakini bado mshikilie mtoto wako, mpatie taratibu zile nzuri positively, ili waendelee kuwa vizuri na wasimame kwa ajili ya taifa letu. Walimu, hongereni sana. Kazi mnayofanya sio ndogo. Sisi bodi tunaifahamu, bodi ya ushauri tunafahamu sana. Mnafanya kazi kubwa, mipango mingi. Sisi waga tunakuja kila baada ya miezi mitatu kuangalia mipango mingi mnaipanga kuhakikisha vijana wanaenda mbele, hawarudi nyuma. Lakini mwisho wa siku taasisi yetu Ndanda Abbey Boys inaendelea kung'aa. Vijana wadogo shika hatamu. Tupo pamoja? Vijana wadogo shika hatamu. Zile division 1 ziendelee kuimbwa. Tupo pamoja eh? Ehe, tunazihitaji. Kwa kusema hayo, naomba niseme kwamba karibuni sana kwenye sherehe, na hapa ndio mwisho wangu. Asante.
Shule chache ambazo mwenyekiti wetu wa bodi ni mwanamke. Hawa watu wamejaa upendo, hekima na busara. Ndio maana amesema maneno mazuri yaliyojaa nguvu na ujasiri wa kufikia malengo yetu. Sasa nimkaribishe meneja wetu aweze pia kututambulishia nani ni nani, angalau tuwe tunapeana heshima. Maana unaweza kukuta unapita sehemu kumbe bosi wako alafu hujajua. Baba karibu. DJ mlete bosi wangu. Asante. Asante.
Asante MC Ayubu. Abbey, mambo vipi? Wahitimu vipi? Wahitimu mnapendeza? Mnakuwa kama mabalozi. Simameni kwanza watu wawapigie makofi. Unaona makofi bado hayajatosha. Asanteni sana. Kaeni. Hawa uhitaji kuwatambulisha, kadhani ni wageni fulani hivi wa maana maana, kumbe ni wahitimu. Hizi suti kupendeza ni juhudi ya wazazi. Wapigeni makofi na wazazi. Mnaona mambo haya?
Wow.
Zamu yenu baadaye na nyinyi mtakuwa na jukumu hilo hilo. Basi nadhani nilichopewa kukifanya nikifanye, ni kutowatambulisha wageni wetu. Kama ilivyo ada, mimi siwezi kuwatambulisha wote kwa sababu kuna wengine Ni kada ambayo iko juu ya uwezo wangu. Wale viongozi wa serikali nitamwomba mtendaji kata au kaimu mtendaji kata ndiye atakayewatambulisha. Mimi nawatambulisha wale saizi yangu wale. Ninapenda kwanza nimtambue mgeni rasmi, jana nafasi yake, lakini naomba asimame mumuone mbunge wetu jana mahiri, mbobezi wa siasa za nchi ya Tanzania.
Oh. Mpigie makofi mengi mengi.
Makofi mengi sana. Najua anakuja kulipa fadhila, maanake Wabenedikti ndio waliomfikisha hapo alipofika. Kama sikosei. Akitaka kupinga ana fursa, maanake atakuja kuongea baadaye. Asante sana mheshimiwa. Sikuwa na ilikuwa na mashaka makubwa, lakini umenipa imani sana na nashukuru kwa kweli kwa kufika. Mtambue uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ambaye tayari ametufungulia shughuli, asimame tena.
Makofi mengi.
Nimtambue mwenyekiti mwingine ambaye ndiye alitongozea ibada, Father Amani. Najua hana nafasi kubwa ya kuongea baadaye kabisa, lakini kwa sababu hana nafasi na yeye ya kusema mengi, nimpe nafasi hii. Kama kuna kidogo alichotaka kukisema ajitambulishe kidogo, akimalizie, alafu mimi niendelee kuwatambua wengine. Sababu baadaye ana neno la kutubariki bariki tu. Father Amani, njoo kwanza hapa. Sasa hivi acha mahubiri.
Piga makofi. Piga makofi. Asante DJ.
Jamani, habarini za saizi.
Njema.
Unajua ukubwa mwingine wa kubandikizwa huu una matatizo. Una matatizo. Kwanza nianze heshima kwako mgeni rasmi ndugu Cyril Mwambe, mbunge wetu, lakini mwenyekiti mwenzangu wa ushauri, mkuu wa shule, mtendaji wetu ndugu Mwambe vile vile, na hapa nisije nikakosea, maana sikukuuliza mapema, sijui nidokezee, lakini basi heshima kwako na mkuu wa shule wa pre-primary sister wetu hapa, lakini na wageni wengine wote, wakuu wa shule wa jirani Ndanda High na principal wetu hapa na nitakosea. Basi nimalize, sijakosea ile nimekutambua na wewe na nyinyi maburuda wenzangu huko nimeona. Nitaka kusema hivi. Kwanza, kazi mliotupatia kama Ndanda au Abbey Boys Ndanda tumeifikisha na tumeimaliza. Ni hasa kwa ajili ya kuwatunza vijana, kuwalea vijana, kuwafunza, kuwaendeleza hao vijana tunaona wanang'aa pale wa form 6 kwa miaka hii miwili. Sasa wameiva hivi, sasa tunapakua pakua, bado kuliwa tu, bado kuliwa tu, wameiva tayari. Kwa hiyo wazazi, kazi mliotupatia sisi tumemaliza. Ujumbe wangu kwenu nyinyi wazazi, tunawarudishia vijana hawa wakiwa safi timamu, wana akili, wana afya, wamenenepa, wanastawi, wana nidhamu, wana maadili, wanamjua Mungu, yani yote tumewapakizia. Sasa tunawarudisheni ninyi wazazi, wakiharibika msitulaumu sisi, itakuwa ni jukumu lenu, mlitupatia, sasa tunawarudishia. Ndio maana mmekuja kushangilia, mnalizika na walichopata, na hasa baadaye watakapotuletea matokeo yao, nadhani wote tutafurahi. Mwenzangu amesema hapa kwamba wapo huru. Hawapo huru. Uhuru, freedom without responsibility, you are still in the cage. Yaani aliongezea pale uhuru katika nini? Na aliwaambia hampo uhuru katika nini? Niwaambie tu kwamba uhuru wako unahitaji uwajibikaji. Usipowajibika uhuru wako ni sumu. Amewaambieni hapa kwamba kama mliamsha saa 12 kwenda kusali, sasa utalala mpaka saa 2, saa 3, saa 4. Na nyinyi mmesema ndio, ndio. Sasa matokeo yake uhuru wa kusali haupo. Uhuru kwa Mungu haupo. Ni wajibu wako yule aliyekuumba, aliyekutunza, aliyekupa elimu, aliyekufanya yote, umtumikie.
Kama mambo ya sala, nenda kasali kanisani. Kama mambo ya kuswali msikitini, wende msikitini. Wakisema swala swala, wewe ukiendelea eti mimi nipo huru, umeliwa. Uhuru wako mbinguni utakutana na Luciferi wako. Alafu amesema hapa mama, uhuru utakwenda mziki una mpaka saa 8, sawa, huo ni uhuru. Lakini uhuru huko mpaka saa 8 unafanya nini? Kile utakachokuwa unafanya mpaka saa 8 utarudi umekuwa kenchi namna nini? Ukimwi kwa ajili ya uhuru, ukimwi. Uhuru ukiutumia vibaya tu umekwenda. Unarudi upo ngeu, umevimbiana usoni, nini matumura umeipata huko. Sasa huo sio uhuru. Uhuru aliyosema mama utafsiri vizuri. Nobody is free. Hata ninyi watu wa ndoa hakuna uhuru. Yaani eti nyinyi wenzangu wa ndoa mpo uhuru kweli? Ananiambia nipo, ananipa dakika 5, basi ngoja nimalizie. Sasa niwaambie nyinyi wazazi, endeleeni kuwalea watoto hawa. Hawa bado watoto wenu. Mtoto hakui kwa mzazi. Msio kama mimi niliyomwambia mamangu. Mamangu aliniambia, wewe mtoto wewe usiende kwa nini? Nikamwambia nini wewe mama, ungechelewa ningekuzaa mimi wewe. Yaani namwambia mamangu angechelewa mimi ningemzaa. Sasa mama atachelewa wapi mpaka mimi nimzae? Mama anachelewaje hadi wewe umzae? Unajua mantiki yake. Kwa hiyo mtoto hakui kwa mzazi, hata ukiota mapembe. Sikio halikui kuliko nini? Kichwa. Na nyinyi mkisema mtoto amekuwa sasa nini sijui, umemharibu. Mfundishe kadiri ya ngazi zake. Amefundishwa kadiri ya ngazi yake, na bado kuna mambo mengine ya kimaadili, ya kifamilia, ya kiulimwengu mnahitaji kuwafunza bado. Mmesikia nyinyi vijana, bado unaendelea kufunzwa na ulimwengu utaendelea kufunzwa mahali pako pa kazi, kanisani, mahali popote pale utafunzwa mambo ya ndoa. Usijifanye wewe una leseni ya ndoa, bado huna leseni ya ndoa. Yale mambo ya ndoa yale mpaka upewe leseni na ndoa, na sisi tukupatie. Sisi ndio mafundi wa mambo ya ndoa, tunaokupa leseni kwamba kuanzia leo unaruhusiwa kushughulika. Sasa nyinyi vijana mnaanza kuchukua majukumu ya ndoa kabla hamjapewa leseni, eti tu kwa sababu unajua kuendesha. Ni sawa, hata tingo anajua kuendesha, lakini akikutana na traffic anamwambia hapa, leta leseni. Kwa hiyo kila kitu kina mambo yake. Jamani, niwatakieni maisha mema. Nilichosema nimesema, nilitaka kuwapa mzigo kwa wazazi kwamba tunawarudisheni sasa watoto wenu. Wakiharibika wameharibika kwenu ninyi. Mpaka sisi watoto wetu mnaoona wazima. Si ndio mnaona, si ndio? Hii ni kwa sababu ya ukuta tuliowekea. Sasa tunabomoa ukuta, tunaenda huko nje. Wakiwa majambazi mtaenda kuwachukulia polisi. Kwa hiyo ni juu yenu, tunawakabidhi. Nawatakieni maisha mema, mbarikiwe sana. Na wewe ubarikiwe sana. Siwezi kumaliza. Huyu sasa anayenikuja sasa, baadaye si utanipa nafasi. Anasema ataeleza mwenyewe, hawezi kujieleza mwenyewe. Huyu sasa hivi ni mkubwa wangu. Huyu hapa ni mkubwa wangu, ni pilioli wangu. Baada ya Abate, anayefuata tumemchagua juzi tarehe 21 kuwa pilioli wetu wa Abasia ya Ndanda. Naomba mumpigie makofi na kumshangilia sana. Asante kwa kupokea. Lakini na yeye ana mdogo wake hapa amekimbia. Nilimwekeleza nikasema nitamwambia baadaye. Yule amechaguliwa kuwa sub priori, yani mdogo wa huyu. Baada ya Abate anafuata huyu, alafu anafuata yule mdogo mliomuona, alafu tunafuata sisi wengine washika bomba. Kwa hiyo nitaka nitangaze kwangu, kwenu na kumpongeza sana. Asante sana kwa kuwa period wetu. Kwa hiyo ana mambo mengi sana ya kufanya. Ni manager wa shule zetu zote, sio manager hapa tu, wa shule zetu zote mpaka Dodoma. Vile vile ni katibu wetu na inatosha na niambia.
Inatosha.
Kwa hiyo nakushangilia.
Tupige makofi mengi. Tazamani ni MC. Asante DJ.
Basi huyu ndio Baba Amani, mmemjua, ana mambo mengi. Yaani huyu ama alivyosema tunafahamiana, sisi tumefahamiana. Mimi ni amenilea huyu bwana. Yaani mimi nilikuwa mdogo wake. Humo alikuwa ananijaribu kunisaidia niendelee.
Kwa hiyo nikianza kueleza stori zetu toka za utoto utoto mpaka tulipofika, ila muhimu alishasema mwenyewe, yeye ngumi mkononi. Hii bwana alikuwa ukimchezea tu, yani kipigo, alafu mkono wako umekomaa. Yaani sasa hivi kwa sababu ni uzee, hii ngumi akikupiga lazima utoke nundu. Ni hatari kabisa. Ilikuwa sio mtu wa kumchezea chezea. Na tulipokuwa vya kibouncer bouncer. Kwa sababu gani? Alipitia mafunzo ya mgambo. Ndio habari muhimu. Huyu ni mjeshi.
Afande Chacha.
Ukitaka kumweka mlinzi wa usiku anatosha. Yaani hawa walinzi wa getini hawaoni kitu. Yaani mziki wa Father Amani unatakiwa unajua hanga alikosoma ndio utamuelewa. Hata walinzi wa hapo wanajua Father Amani anaweza kufanya patrol usiku. Ila kinachowakutaga walinzi wanajua wenyewe. Tumshukuru Mungu. Basi Mungu ni wa ajabu. Mgambo huyu amekuwa padre. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Baba Amani, nakushukuru. Lakini tukio moja la kihistoria ambalo Mungu anajua. Huyu bwana, kuna historia kwenye mambo yetu ya Kibenediktini kwamba kuna Maulo na Placido. Maulo na Placido kulikuwa na kaka na mdogo wake. Kuna mmoja alimuokoa mwenzake katika kutaka kuzama. Father Amani aliokoa maisha yangu. Kulikuwa na tukio ambalo mimi nilikuwa nazama. Sitaki kueleza kinaganaga, nitapoteza muda. Lakini ilikuwa nazama. Mwenzangu huyu pamoja na mgambo wake na kuogelea anajua. Mimi kuogelea sijui. Kwa hiyo katika heka heka ya kutapatapa, baba huyo naye akajitumbukiza. Nilimkamata lakini bila ya vinginevyo tungeenda wote kuzimu, si ndio baba? Mbinguni labda. Basi hiyo ndio mjue. Kwa hiyo ndio maana nasema tunajuana sana sisi. Tumetoka mbali sana, tumetoka mbali sana. Mungu akubariki Baba Amani, uendelee vizuri. Basi niendelee na utambulisho, nimtambue rais mwingine au mwenyekiti mwingine, mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi. Naomba uje usalimie. Huyu ni mwenyekiti, japo ni mwanafunzi lakini mwenyekiti kwa sababu ana jeshi lake analiongoza hapa.
Abi, who's the enemy? Locate everywhere. No survival. Olúwa mi.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Naam. Meza kuu ikiongozwa na mgeni rasmi mbunge Bwana Sisi Mwambe, wazazi, wageni waalikwa pamoja na wahitimu. Kwa majina naitwa Baraka Ahmed Kasid, Form 5 PCB. Ni rais wa serikali ya wanafunzi Abbey Sekondari. Mengi yameshaongewa, bali tu nichukue muda huu kuwapongeza kaka zetu wa Form 6. Kumaliza kidato cha sita sio kazi rahisi. Basi na wale wanaotegemea kumaliza, mtie moyo na mkaze buti, kwani na nyinyi siku yenu inakuja. Itafika tu, hata kama sio mwakani, itakaribia na itakuja. Asanteni.
Abi,
Wow.
who's the
Sawa.
Asante rais, tumezoea kumuita rais. Ukiita mwenyekiti hawapendi hawa, wanataka kuita rais wa serikali ya wanafunzi. Lakini rais ni Mama Samia, doctor. Okay. Basi nimtambulishe mmoja wa viongozi wa wazazi, lakini kwa bahati mbaya wazazi wamechelewa kufika, lakini nimtambulishe mzazi mwakilishi wa wazazi wa kidato cha sita. Nimemwona ameingia. Mr. Miti, karibu.
Yes. Asante. Asante.
Kwanza itifaki hapa sijaifahamu sana, lakini Brother Mwambe, asante sana kwa kuwepo. Natambua kazi yako kubwa, utambulishi wa nursing pale, nimeona serikali ipo hapa, masista wapo na watu mbalimbali ambao sipendi kuwaweka kwenye ngazi, lakini kwenye Wote ni wa muhimu sana katika maisha ya wanafunzi wetu na mimi kwangu mwenyewe. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwepo na kunipa hii nafasi ya kuongea kwa niaba ya wazazi. Na baba yangu nataka kupongeza kwa cheo kipya. Naomba utulee vizuri, tunakuamini sana na mahusiano yako na Father Amani hapa tutazidi kuyaenzi. Asante sana. Habari zenu?
Njema.
Okay. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Wahitimu hongereni sana.
Asante.
Nimeambiwa nitaongea baadaye. Nina mengi kweli kweli. Asante sana.
Asante.
Asante, nashukuru. Ni sasa nimtambue mwenyeji mkuu wa makofi mengi sana.
Wow. Makofi mengi tafadhali.
Nimesema huyu ni mkuu wa shule ya Abbey Sekondari, sio mjumbe, ni mkuu. Haya makofi yanafanana na ya mjumbe.
Ya mjumbe kweli.
Huyu ndio anayewalea hawa vijana ambao wanapendeza kwa suti. Hebu simama tena, sijaona kama wanapendeza.
Wow. Sawa.
Nashukuru. Na makamu wake ni Father Michael, naomba usimame pia hapo hapo.
Asante.
Na wasaidizi wake Father Sylvester hayupo. Aba Africanus, simama na wewe, huyo umeshawatambulisha, hawa ndio wanaojaribu.
Wow. Asante.
Nitambue pia uwepo wa mkuu wa shule jirani Abbey Pre na Primary, awasalimie, ni sister huyu.
Baba.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Kwa majina anaitwa Sister Anna Maria Haule, ni mkuu wa shule ya msingi Abbey Pre Primary School. Nimetanguzana na walimu wangu au wafanyakazi, naomba msimame waone.
Wow. Achia. Safi kabisa. Makofi mengi. Sawa.
Ninaomba niwapongeze Form 6. Hawa ni watoto wetu tunao muda wote, na sasa wapo kwenye maandalizi ya mitihani. Kwa hiyo sisi tunawaombea mjiandae vizuri na tuweze kupata matokeo mazuri na ndoto zenu ziweze kutimia. Asante.
Wow. Makofi yenye nguvu tafadhali.
Basi asante. Sisa ni mkuu mpya mpya kidogo, pamoja na mkuu wa seko. Mkuu wenu wa seko ata nafasi ya kujieleza mwenyewe baadaye, mtu mzima huyu, kwa hiyo sitaki kumsemea. Niwatambue pia wakuu wa shule za sekondari jirani, nikianza na mwenyeji wetu Ndunguru. Mimi nafikiri uongee kwa niaba ya wakubwa wengine na uwatambulishe kama unawafahamu majirani zako na wewe. Karibu. Angalau uwasimamishe simamishe.
Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Ndugu mgeni rasmi, meza kuu, wahitimu, wazazi na wageni wote waalikwa. Kwa majina naitwa Mwalimu Patrick Ndunguru, mkuu wa shule Ndanda Sekondari. Lakini tunashukuru kwamba Abbey kwa kututambua majirani. Nimeambatana na wenzangu, nikianza mwenzangu pale kutoka Masasi Girls, amemwakilisha mkuu wa shule Masasi Girls, lakini kuna mwenzangu hapa amemwakilisha mkuu wa shule Mkalapa Sekondari, lakini ninaye mwingine hapa Mwalimu Pesa Mbili, naomba usimame, naye amemwakilisha mkuu wa shule, Ndwika Girls. Nafikiri hao ndio ambao nimeambatana nao, lakini kwa niaba yao, ndugu mgeni rasmi, niseme tu kwamba moja, ninawapongeza wahitimu Na mbili, tuna matarajio makubwa sana kwa vijana wetu. Mimi kama mimi, sio kwa sababu nimesimama hapa, lakini nimeshiriki kusahihisha mitihani yao ya somo la uchumi mara mbili. Katika matokeo hayo vijana hao wapo vizuri. Nakumbuka mtihani wa moko almost wote walipata A kama sijakosea. Lakini nimeshiriki tena kusahihisha mtihani wao mwingine, sio kwa kushiriki, kwa kuona, kwa kufanya ticking kabisa. Kwa hiyo kwa hayo, lakini niliangalia mtihani wa geography, mtihani wa pre-national. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunatarajia kwamba matokeo yao yatakuwa mazuri na Mwenyezi Mungu atafanya hivyo. Asante sana mgeni rasmi.
Wow.
Asante sana Ndunguru, yeye mahafali yake yalikuwa juzi juzi, eh?
Yes.
Yes, kwa hiyo tunakuja sisi tunajaribu kufuatafuata nyayo zake. Yeye alikuwa na wanafunzi sijui 500, sisi tuna 13.
557.
Maana yake mambo fulani hapa. Asante sana Mr. Ndunguru kwa ule ujirani, lakini kwa ushirikiano mkubwa. Mpaka sasa tuna mwalimu wa uchumi tunayemtumia
Yes.
tunayemtumia kwako.
Ndio, uchumi.
Mwalimu wa uchumi tunamtumia ni mwalimu kutoka kwenye shule yake. Asante sana, makofi mengi sana kwa Mr. Ndunguru kwa ule ukarimu. Wakuu hawa wamefuatana pia na walimu na wanafunzi kutoka shule hizo ambazo Ndunguru amesema. Popote walipo naomba wasimame. Wanafunzi ya walimu waliokuja pamoja.
DJ.
Makofi mengi, tunaona hao. Asanteni sana kwa kuja kushirikiana na sisi katika tukio hili. Nimtambue mkuu wa chuo cha ufundi Ndanda, Mr. Mole, labda uje usalimie hapa kwa sababu wewe ni kada nyingine kabisa.
Kristo. Ya, mimi ninaitwa Mhandisi Gerion Mole, ni mkuu wa chuo cha ufundi Ndanda. Wazazi ninawapongeza sana kwa kuwalea vijana hawa, lakini nanyi vijana ninawapongeza kwa kuifikia hatua hii ambayo mmeifikia, ni hatua muhimu sana kwenu. Lakini pia ninawapongeza wafanyakazi wote wa Abbey Sekondari kwa sababu bila wao kufanya palizi hii vijana hawa wasingefikia hapo walipo. Wito wangu kwenu ni kuyaenzi hayo malezi ambayo mmeyapata, lakini pia kuwa na tamaa ya kusonga mbele zaidi. Lakini niwaalike pia, kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotueleza kwamba ukiwa na elimu lazima uwe na ujuzi pia. Kwa hiyo mnapomaliza mafunzo haya ya elimu ya sekondari, msisahau pia kuja kupata ujuzi, mafunzo ya ufundi stadi au mafunzo ya amali. Hayo hayapatikani mbali, ni hapa kwenye chuo cha mafunzo ya ufundi Ndanda. Kwa hiyo nawakaribisha sana wote mnaohitimu na wazazi pia mwalete vijana Ndanda VTC. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Asante sana Mr. Mole. Kama mtakuwa mmefuatilia hotuba ya waziri wa elimu Mr. Mkenda, mambo sasa hivi yamehamia wapi?
VETA.
Yaani sasa hivi hata ukapata degree lazima ukachombeza chombeza wapi? VETA.
VETA.
Kwa hiyo ndio mambo ndio ya sasa, kama hamjui mambo yanavyokwenda. Hakuna maisha bila VETA sasa hivi, ndio mambo yenyewe yalivyokaa. Asante sana Mr. Mole, na Ndanda VETA ipo hapa karibu, karibuni huko. Niwatambue pia viongozi wengine waliopo huku mbele. Tuna majirani zetu Kohas, nimeona kama makamu Kohas. Kaka njoo. Huyu jamaa sio mkurugenzi, yuko kwenye idara ya elimu.
Asante. Ndugu mgeni rasmi, meza kuu, wahitimu kwenye suti zenu naona division 1 tu, sioni kitu kingine.
Makofi mengi.
Ndugu wazazi, na pia mmependeza, lakini pia ningependa kuwasisitiza, mimi natamani tuendelee kukutana maeneo haya. Kwa maana gani? Hawa wahitimu wana wadogo zao, natamani muendelee kuwaleta hapa ili waweze kupata elimu bora na malezi bora. Nadhani mnajua shule zetu jinsi zilivyokuwa. Kwa hiyo natamani mwakani, mwaka kesho kutwa na miaka ijayo, kadri Mungu atavyojalia, tuendelee kukutana hapa.
Lakini pia mimi ni makamu mkuu wa chuo, kwa majina ni naitwa Owen Richard Malikoni, ni mkufunzi kutoka kwenye chuo cha afya na sayansi shirikishi Ndanda. Pia karibuni kwenye chuo chetu. Mr. Samani, natoa kidogo matangazo. Chuo chetu ni chuo cha afya, kwa hiyo tunatoa kozi tatu. Tuna kozi ya, na zote ni ngazi ya diploma. Tuna kozi ya utaalamu wa maabara, yani medical laboratory science. Pia tuna kozi ya uuguzi na ukunga, nursing and midwifery. Lakini pia tuna kozi ya clinical medicine, utabibu wa udaktari. Na ili uweje kusoma katika chuo chetu unatakiwa uwe na ufaulu wa kuanzia alama D katika masomo manne. Lakini masomo ya sayansi, yani physics, chemistry na biology ni ya lazima. Karibuni sana kwa ajili ya elimu bora pamoja na malezi bora. Asante.
Haya, biashara ni
Matangazo.
biashara matangazo. Sasa ndio maana nimeamua watokee hapa. Bila shaka hajatuambia anachukua wale wa form 6 tu au hata wa form 4. Naona pengine ingefaa kuweka vizuri.
Asante. Tunachukua wa form 6 pamoja na form 4. Akija wa form 6 atatumia cheti cha form 4 ili kuweza kwa nimesema kwa ndugu zetu hapa naona division 1, kwa hiyo nawaona chuo. Ila kama itawapendeza nawakaribisha pia Ndanda COAS.
Asante sana. Sasa nadhani imekaa vizuri. Mnaweza mkaamua, mkiona mambo ya form 6 yamekuwa magumu, rudini kwenye cheti cha form 4. Habari ndio hiyo. Makofi mengi sana kwa makamu mkuu. Sina hakika kama wawakilishi wengine wamekuja kutoka benki yupo, kutoka polisi yupo. Tumealika idara nyingi, nadhani wengine hawajatokea. Kwa hiyo hawa wengine wakifika tutawatambulisha kwa wakati. Nitumie nafasi pia kutambua uwepo wa ndugu zetu kutoka Abasia, watawa wote na mashirika jirani. Watawa wote, ukijua wewe ni mtawa, naomba usimame tuwatambue. Wako watawa hapa wamevalia nguo zao za kitawa kama mimi. Ukiona tu umevaa kama mimi, wewe simama. Hata kama watu hawataki kukutambua, mimi nakutambua. Jamani, makofi, maana hawa ni watawa.
DJ.
Asanteni sana. Kundi kubwa ni kutoka Abasia, ni familia ya mimi. Amani amesema mimi ni priori, kwa hawa ndio mimi mkubwa wao. Ila nyinyi priori hawahusu. Mimi ni meneja hapa. Asanteni, pigeni makofi na mimi kwa kuwa priori, maana sikuona kama mmepiga makofi. Asante sana. Father Amani ameeleza priori maana yake ni nini. Kwa hiyo nasema ni makamu wa Abate. Asante sana ndugu Abasia kwa kutuunga mkono, kwa kushirikiana na sisi. Nitambue sasa wafanyakazi wote wa Abbey Sekondari, wa primary naona mama aliyosimamisha Abbey Sekondari, walimu na wasio walimu, kwa pamoja tusimame. Wafanyakazi wote tunaofanya kazi hapa, makofi mengi. Asante sana. Kwa kipekee walimu wa advance wasimame peke yao. Ukiona tu unafundisha advance ili tuhuma zile ziwajie kwamba haieleweki au imeeleweka. Haya, nao makofi makubwa.
Wow.
Asanteni sana. Na pale wa kwanza ni academic master. Kwa hiyo kama jahazi likizama, Yusuf, likizama jahazi, wewe ndio tuhuma namba moja, si ndio? Haya, wazazi wana imani na wewe. Kwa hiyo makofi makubwa kwa academic master na timu yao. Okay, nashukuru kutambua wafanyakazi. Sasa nitambue wazazi wote. Wazazi wote, tuanze kwanza wazazi wa wahitimu. Wazazi wa wahitimu, naomba msimame tupate makofi yenu, kwa sababu suti hizi zimetokana na laki ngapi?
DJ. DJ.
200,000 na uishe.
Mbili. DJ.
Makofi mengi. Asante sana, nawashukuru sana. Kama sikosei, mhasibu amesema hatujakopwa. Kwa hiyo hatujakopwa, hizi suti ni halali kutoka mikononi mwenu. Miaka mingine tunakopwa kwanza, alafu tunalipa baadaye. Nyinyi mmelipa zote. Asanteni sana Mr. Miti, nakushukuru sana. Asante sana kwa kuhamasisha. Tuwapongeze wazazi wengine wote, wazazi wengine.
Naomba wazazi wengine tusimame, marafiki, majirani, wakati wowote, ushauri wao, mafanikio mema.
Oh, nashukuru sana kwa kuja kutuunga mkono.
Wow.
Ni watambue Wahitimu si mnawaona? Nao ni wasimamishi. Waona, ila wameona suti. Mda dance kidogo basi. Amcheni kidogo. Sasa wametimia wote. DJ wamesema wanataka waone wamechangamka kidogo. Wamechangamka au hawajachangamka? Naona wamewekea ile ngoma ya kwenu. Eti tuone, tuende kidogo. Twende kidogo. Ni siku yenu sio? Mbona mnacheza kinyonge nyonge?
Wanatunza nguvu kwa ajili ya Division 1.
Sijaona. DJ inatosha, inatosha, inatosha. Wanawekeleza nguvu baadaye. Maana jioni ndio inaungua mpini na bakisho kakaeni. Asante. Sasa wanafunzi wote wa Abbey. Siwezi kutambulisha kwa madarasa, tutachukua muda mwingi, kwa wingi. Ukijua wewe ni mwanafunzi unavaa uniform, simama.
Unapiga na makofi tafadhali mwanafunzi, piga makofi aleleleta. Cha. Cha. Cha.
Asante sana, asante sana. Kualiki wageni wengi. Kwa hiyo sehemu kubwa niona ni wanafunzi, lakini ingekuwa yale ya form 4 hapa leo wanafunzi itakiwa wakae nje. Kwa wale ukumbi hautoshi. Kwa hiyo ndio mantiki tunajaribu kuleta tofauti kati ya ile mahafali ya form 4 na form 6. Kwa hiyo inaleta tofauti kidogo. Kwa hiyo nawashukuru. Sasa mtambulishe DJ, MC na wenyewe huwa wanasahauliwa. MC Ayubu, uko peke yako leo?
Ndege ya kumleta MC namba 2 imechelewa kidogo.
Oh mama yangu. Pole sana.
Yes,
Kwa hiyo huyu Mr. Ayubu ni MC namba 1, ni MC wa kimataifa huyu jamaa.
kabisa.
Yani hakuna shughuli bila Ayubu, sio?
Kabisa.
Makofi mengi sana kwake.
Asante.
Juzi alikuwa Ndanda Hai, leo yuko hapa, sijui kesho kutwa atakuwa wapi, sijui.
Yes. Mwenge ukija nitakuwa nazunguka pia.
Mwenge sio? Hongera sana mzee, hongera, hongera.
Asante.
Mungu azidi kukubariki.
Amen.
Nakushukuru sana. Nyinyi na nyinyi mnatambulisha? Hawa wanajitambulisha wenyewe. Lakini kuna wapiga picha Naheka yuko wapi? Hebu biashara matangazo bwana.
Okay.
Na hitimisha.
Huyu anaitwa Mr. Naika, yuko Masasi.
Kuna mtu anawatambulisha.
Yes.
Njoo hapa. Njoo. Njoo. Una fursa adimu hii.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Mwibu Naheka, napatikana Masasi. Karibuni sana. Video safi. Niko YouTube, ukiandika Naheka basi kila kitu kiko live. Karibuni.
Safi.
Basi nadhani mimi nafikia mwisho kwenye eneo langu. Huyu bwana tumefanya naye kazi miaka mingi, kazi zake ziko excellent. Ni utajutia ukimtumia. Kwa hiyo sitaki kumpigia debe, lakini ukweli ndio uko hivi. Na kama anavyofanya yule msichana suti, kwa bahati mbaya msichana suti naye hayupo, tungewatambulisha hapa ili kusudi ukiwa na shughuli yako watu hawa ndio kwa watafuta.
Wanione mimi, wanione mimi.
Na bei zake ni nafuu. Ile t-shirt yako baadaye uipige picha itume kwenye mtandao, sio bwana? Ili watu waone. Okay, sasa nimkaribishe msemaji mwenzangu, mtendaji kata, ambaye atawatambulisha viongozi wa serikali. Karibu mama. Unaanza kujitambulisha mwenyewe. Ukimaliza mic unampa. Kwa hiyo kama niliyemsamehe alisahau. Umenielewa?
Ndio.
Kama kuna niliyemsamehe alisahau. Au nimekosea? Niko sawa?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kristu.
Tumaini letu.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Nimepewa nafasi ndogo sana ya kutambulisha viongozi wa serikali. Niliyesimama hapa naitwa Mariam Chenga, ni kaimu mtendaji wa kata, pia ni mtendaji wa kijiji cha Chibwini. Napenda kumsimamisha mtendaji wa kijiji cha Mwina A. Simama ujitambulishe. Napenda kumtambulisha mwenyekiti wa kijiji cha Mwina A.
Wow.
Napenda kumtambulisha mratibu elimu kata. Simama usalimie.
Wow. Yes.
Mwisho napenda kumtambulisha jembe letu la kata la Mwina, mpenda maendeleo na mleta maendeleo, na si mwingine Mheshimiwa Diwani. Karibu sana.
Aya, ya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Mheshimiwa mbunge, kaka yangu Cecil David Mwambe, sasa kiprotoko hapa niende direct tena kwako Baba Priori, mkuu wa shule Father Amani, mwenyekiti wa bodi ya ushauri, mkuu wa shule pre and primary, wakuu wa shule jirani, chuo cha ufundi, mratibu wa elimu kata, mtendaji kata, wahitimu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Nestori Godfrey Chilumba, diwani wa kata ya Mwena. Nashukuru sana kwa ushirikiano. Karibuni sana wageni Mwena, asante.
Asanteni sana, nawapenda.
Wow, tunakupenda pia.
Bye bye.
Asante. Sasa 4 5. Tafadhali huku kicheza kidogo. Wengine wote tuwasalimie, tuwashangilie wazazi wetu tafadhali. Piga makofi namna hii. Yesu. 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 Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Wahitimu naomba tusimame, wahitimu simameni. Nenda kawasalimie wazazi tafadhali. Wahitimu simameni wote. Kila mtu akamsalimie mzazi wake au mlezi wake tafadhali. Ukiweza piga kigelegele mzazi. Yuko hapa. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Acha kuponza. Tumeshakununulia kuta. Sio vizuri. Hai. Hey. Ndio. Haya, turudi sasa. Tutawaita tena baadaye. Asante. Lakini sasa kidato cha nne wao wametuandalia wimbo mzuri, wawakilishi wao wataimba kwa niaba. Wakati wanaingia vijana watanashati kwa ajili ya risala, naomba tukajipange tuweze kuingia. Kwa hiyo wakishamaliza kuimba itakuwa ni risala. Baada ya risala kutakuwa na vijana kidato cha tatu. Tutaanza na dance, I mean tutaanza kuimba alafu atamalizia dance. Tafadhali kidato cha nne Fahad na mwenzako, naomba tuingie sasa. DJ
Activate.
Mnapambana, kitabu kipo kashkash, mkisaidiana wote kupata fly. Mambo ya mwisho kurasa ya zamani yalishapita, maisha yenu kwa sasa yapo mikononi mmeyaweka. Hatuwachukii, twaombea somo mema kwa sasa, Mungu aoneshe njia. Hamtapeli naomia, ei zote na zaidi nimweke mia. Mmependeza kwenye kando yenu,
For your people, do it for your pride. You could never know if you couldn't even try. Do it for your family, do it for your name. 'Cause one day you gon' be a man and you'll be standing on the fame. Yeah, yeah. And the world's gonna know your name. Yeah, yeah. And you'll be standing on the fame. Yeah, yeah. And the world's gonna know your name. Yeah, yeah, yeah. Thank you. Thank you for being with us. Thank you very much.
Bado siku na masaa sa shahaso sana shahangaika vya kutosha, hatimaye mwaondoka, twaaga maana mshapambana sana, matokeo kutafuta. Ee Mungu Baba wabariki na ninyi, awangazie mwanga mpate radhi nyingi. Ee Mungu Baba wabariki na ninyi, awape mwisho mwema, matokeo mazuri. Na dua zangu naomba zijibiwe, amina. Asiwape changamoto, mpite wote kwa furaha. Mpo shule mwaka wa mwisho, msije kata tamaa. Abariki Baba Mungu, muongoze taifa. Nanyi mtambe, mlinge, mtambe, nanyi mringe, mtambe, mlinge, mtambe, nanyi mringe.
Kwanza muombe dua, oh dua, mabaraka ya mwagike kama mvua, mtavianza kwa dua, vita mtapasua. Muwe na ujasiri, hamwezi pingua, mkipata singo nyingi ziwe fulu tenki, na shule yetu ije kuongoza tenki, mtapata kwa fosi, sio kupritendi. Muwe na ujasiri, mtamterebe. Ee Mungu Baba awabariki na ninyi, awangazie mwanga, pate nyingi zawadi. Ee Mungu Baba awaone na ninyi, muangazie mwanga, matokeo mazuri. Msijisahau, msijidharau, mfanye kazi hadi jamii swasahau. Nanyi mtambe, mringe, Mungu Baba waone na ninyi, nanyi mtambe, mringe, mtambe, nanyi mringe. Yeah.
Sara anakuja, vijana wa kuimba kidato cha tatu watatangulia huku wa kudansi wakiwa wanakuja njiani. Tafadhali DJ niletea watu. Ningefahamu wasindikize jamani. Yes. Wanaosoma risala wanatangulia, alafu wengine tunakuja taratibu kibosi basi. Wapi?
For horses.
Wow. Mara nyingi risala inaandaliwa na wengi wanasoma wachache, lakini wakasema sisi hatuachi wenzetu, tunaishi kwa umoja kama ambavyo tutafanya kwenye mitihani yetu. Karibuni.
Risala ya wahitimu wa kidato cha sita shule ya sekondari ya Abbey mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Cecil Mwambe, viongozi wa Abasia mliopo, viongozi wa chama na serikali, mwenyekiti na wajumbe wa bodi, viongozi wa taasisi mbalimbali za ujirani, wakuu wa shule, wafanyakazi wa Abbey Sekondari na Abbey Pre and Primary, walimu na wasio walimu, wazazi wetu wapendwa, wageni waalikwa na wanafunzi kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuanza risala yetu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo tukiwa wazima wa afya. Pia tunapenda kutoa shukrani zetu kwa dhati kwako na kwa wageni wote kwa ujumla kwa kukubali ombi letu la kuja kujumuika nasi katika mahafali haya ya saba ya kidato cha sita 2025. Tunasema asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, ifuatavyo ni historia fupi ya darasa letu la wahitimu wa kidato cha sita mwaka 2025. Tulianza masomo yetu ya kidato cha tano mnamo mwezi Julai mwaka 2023 tukiwa jumla ya wanafunzi 12 kwa mchepuo ya HGE, EGM, PCM, PCB na CBG. Kutokana na sababu nzuri zinazovutia swala la ujifunzaji wa mwanafunzi mmoja aliweza kujiunga nasi na kufanya idadi kuongezeka na kuwa 13 ambao ndo wana mahafali wa siku hii ya leo. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi hiki cha miaka miwili ya kimasomo, darasa letu limefanikiwa kufanya maendeleo makubwa katika nyanja mbalimbali ikiwemo taaluma, michezo na masuala ya kijamii. Katika elimu kupitia mitihani mbalimbali ikiwemo MOC kanda ya Kusini, wanafunzi watano waliweza kupata daraja la kwanza, yani Division 1, huku wanafunzi watatu waliweza kupata daraja la pili na wanafunzi watano waliweza kupata daraja la tatu. Hatukuwa na daraja la nne wala daraja sifuri. Jambo hili lilitufanya kushika nafasi ya pili kati ya shule 40 zilizoshiriki. Matokeo hayo yaliamsha ari ya kupambana zaidi, hali iliyojidhihirisha kupitia matokeo ya mtihani wa Pre-NECTA Joint uliohusisha shule za mikoa mbalimbali yenye ushindani wa mkubwa na kufanya wanafunzi 7 kupata daraja la kwanza, yani Division 1, wanafunzi 4 walipata daraja la pili Division 2, na wanafunzi wawili pekee ndio waliopata daraja la tatu. Hatukuwa na daraja la 4 wala daraja sifuri. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na maandalizi hayo mazuri tuliyopata kutoka kwa walimu wetu na juhudi kubwa tulizozifanya na uongozi wa shule, vimetujengea imani kubwa kwenda kupambana na kuibuka kidedea katika mtihani wetu wa taifa uliobeba ndoto za vijana wengi. Tunaomba dua zenu. Ndugu mgeni rasmi, darasa letu limekuwa na utamaduni mzuri sana, kwani kila wakati wanafunzi wetu wanapofanya vibaya katika mitihani tumekuwa tukijifanyia tathmini na kuweza kusaidiana wenyewe ili kuweza kuongeza ufaulu, na tunasema kwa ujasiri kabisa kuwa tumeweza na tumefanikiwa kwa hilo. Tunaahidi kuendelea na utamaduni huu mpaka tunapomaliza mitihani yetu wa muhimu uliobeba ndoto za wingi. Ningependa kumkaribisha mwenzangu.
Ndugu mgeni rasmi, kipekee tutumie fursa hii kuushukuru uongozi wa shule chini ya meneja wa shule Brother Sixtus Luoga pamoja na mkuu wa shule Simon Joseph kwa juhudi mbalimbali zilizofanyika katika kuongeza ustawi wa maendeleo ya shule. Mfano, kuturuhusu kwenda ziara za kimasomo shule rafiki, jambo lililotufanya kutanua wigo wa ufahamu zetu katika kuchochea hali ya usomaji. Pia kusaidia upatikanaji wa walimu wa somo la uchumi kutoka shule jirani ya Ndanda ili kusaidia maandalizi ya mtihani wetu. Pia kuajiri walimu wa masomo kama BAM na Physics kwa wakati baada ya walimu husika kuondoka. Ndugu mgeni rasmi, Kabla ya kuhitimisha risala yetu, tunaomba kutoa maombi machache kwa uongozi wa shule kama ifuatavyo. Mosi, uongozi wa shule kwa kushirikiana na wazazi uweke mikakati makini kufuatilia ahadi ya michango ya fedha za ujenzi wa uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu uliokusudiwa kuanza kujengwa Juni mwaka 2025 utekelezwe. Pili, uongozi wa shule na Abasia ufanye tathmini ya kina juu ya sababu za kupungua kwa idadi ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha tano ili ikiwezekana zitatuliwe upesi na kuwezesha kuendelea kwa elimu ya A level Abbey Sekondari kwa siku za usoni. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuwaasa wenzetu wa kidato cha tano wanaobaki, hata kama ni wachache, wasihisi upweke. Zaidi, wazingatie malengo yao katika kutimiza ndoto zao ambazo wazazi wao wanatamani kuona wanafikia. Zaidi, waishi kwa upendo, amani na ushirikiano baina yao na wanafunzi wengine, walimu na wafanyakazi wasio walimu. Pia tunaomba msamaha pale tulipowakoseeni, nasi tunatangaza msamaha kwenu. Ndugu mgeni rasmi, mwisho tunapenda kurudia kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa namna ulivyotuthamini na kutujali. Tunajua una majukumu mengi ya kujenga taifa, lakini umetenga muda kuja kuungana nasi katika siku yetu muhimu katika historia yetu ya maisha. Asanteni sana. Tunakuombeeni heri na fanaka katika majukumu yako. Tunaomba pia baraka zako ili tuweze kuendelea vema na matayarisho ya mtihani yetu itakayoanza tarehe 5 mwezi wa 5 2025. Tufanikiwe kufanya vema na kufaulu. Tunaomba kuwasilisha risala hii imeandaliwa na wahitimu wa kidato cha sita na kusoma kwako na Darius Mulokos pamoja na
Yusufu Mustafa Ibrahim.
Asanteni.
Wow. Wamesoma vizuri, utafikiri wanawasilisha budget kule bungeni. Na mbunge yupo. Mnapokabidhi sasa kwa mgeni rasmi, hakikisheni mnashikana mikono kupokea baraka za uongozi bora. Basi naomba mkabidhi sasa risala kwa mgeni rasmi. Wape mziki taratibu mabosi hao. Mwenge hauluki kijiji. Asante. Tuwapigie makofi tena wakati anarudi kwenda kuketi. Kitu kimoja tu, kuna watu kina mama wamekuja na vigelegele alafu wanarudi navyo nyumbani. Sio vizuri. Safi. Thank you. Sasa kidato cha tatu. Wazazi, sio dhambi kwa vile kanisani mnaruhusiwa kuwatunza, ila vijana tutaomba tu fungu la 10 baadaye.